Hello, hello, praise God. Nimerudi tena asubuhi ya leo. Mnaendelea aje? Mimi nilisema tuko pamoja, hii safari tunaenda pamoja, tukiweza kutafuta ukweli ili tuweze kujua vile tutaishi maisha yetu ya rohoni, kwa sababu maisha ya hapa duniani tunajua ni kung'ang'ana, lakini hii ya rohoni ni siri, na hii siri iko kwa maandiko. So twende pamoja haraka sana. Jana nilisema nitasema kiini cha dhambi. Dhambi kabla haijafikia Adamu pale bustani la Edeni ilitoka wapi? Na wapendwa, ningewasihi munifuate YouTube, kwa sababu YouTube utaweza kusikiza the whole teaching za hizi mafundisho ninaendelesha. My name is on YouTube is Rebecca Wambugu Favoured. Rebecca Wambugu Favoured. Hapa utasema kuona mengi. Subscribe to my channel, share and like. Ukibarikiwa tu wewe, tumia mtu mwingine tubarikiwe na tuweze kukua pamoja kwenye neno. Halo. Haya, shetani alikuwa wapi kabla hajafika Adam? Ezekiel chapter 28 verse 13. Mm-hmm. Thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stone was thy covering, the sardius, topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold. The workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. Aha. Verse 14. Thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee so. Thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. Verse 15. Thou wast perfect in thy days from the day that thou wast created, till iniquity was found in you. Uh-huh. Yes. Till iniquity. Version, King James Version original inasema, till sin was found in you. Shetani was in heaven. He was a cherub. He was the anointed cherub. He had a covering of all precious stones. Praise God. I can only imagine that even the other angels admired him. He was cute. You can imagine anyone who is covered by all precious stones that we can think about. Aha, alikuwa pale. And then bado tunaona he came in the Eden of God. How do we know that Satan came in Eden? Na tunaona alikuwa pale tabu dhambi ilipopatikana ndani yake. Let's see. Nilisema biblical questions are answered through the word. Tuangalie Revelation chapter 12 verse 7. Aha. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels, and prevailed not. Neither was their place found any more in heaven. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the heaven. No, he was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Yule joka, Shetani, ametupwa hapa duniani. Mwanzo tumeona yeye alikuwa nani? Alikuwa ameumbwa namna gani? Alikuwa amevishwa namna gani na Mungu? Sasa ameleta vita mbinguni. He knows every secret of heaven. Shetani anajua. Na ndiposa shetani ananasa wengi. He wants to depopulate the saints to populate his kingdom. In Second Corinthians chapter 4 verse 4 says, He is the God of the world. Previously, Adam was dominating. Previously, Adam was in charge of every creation. Uh-huh. He was in charge, Adam. Alikuwa na Mungu. Alikuwa na neno.
Na tuliona kwamba neno ni nani? Neno ni Yesu. Shetani amekuja pale, ameleta the wrong word. Ukitaka kufuatilia haya maneno, nasema tena, go to my YouTube, because YouTube I can share as long messages as I want. Subscribe, share and like my channel so that inaweza onekana na ipatikane na watu wengi, tuweze kubarikiwa pamoja. Amekuwa pale, ameenda, ametupwa, ameleta vita, malaika akapigana naye Mikaeli, na yeye alikuwa pia na wafuasi. Maandiko inasema alirushwa na a third of the angels in heaven. Waasi walikuja hapa duniani. And Yohana the Revelator says in Revelation 12:10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme. Hapana, nimeenda sana, wacha ningesoma verse 9. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Kwa hivyo tunaona huyu joka, huyu shetani, huyu Lucifer alikuweko duniani hata kabla Adam hajakuwa. The Bible says in Genesis chapter 1 verses 1, in the beginning God created the heavens and the earth. Haijatuambia mbinguni ilikuwa aje, but from there Genesis chapter 2, you will see how God started now beautifying or creating order, putting order in the earth. But heaven, we can only see heaven through the revelation that we are getting from the prophets and even John the Revelator. Praise God. So, alikuweko. No other God, God knew the deceiver, the dragon, alikuweko. Na ndiposa akapatia Adam neno, ili moyo wa Adamu na wa Mungu ipatane. My friend, my sister, my brother, you need, time has come tuweze kutafuta neno la ukweli ili tuweze kupatanisha mioyo yetu na moyo wa Mungu, so that our spiritual life can be perfect. The Bible says Jesus Christ, no, let me say 1 John chapter 3 verse 8 says, whoever commits sin is of the devil. Tunaona mbegu ya uovu ilipandwa ndani ya Eve na Adamu pale, na sisi ni uzao wake. Romans chapter 5 verse 12 says, sin entered the world through one man, and all men sinned, and they all died. Every person born of a woman is born spiritually dead. How can you revive? How can you regenerate? How can you reconnect that spirit man in you back to God? This is beyond you, my sister. This is beyond your ability, your physical ability. Si hata Adamu alijaribu kujitengenezea matawi. Na tukasoma pale Genesis 3:7, alijitengenezea. Mungu naye Genesis 3:21 alimkosoa, akamfunika na gozi. Ndio gozi lipatikane, damu ilimwagika pale. Sasa my friend, kutoa sana, na sisemi kutoa ni mbaya, nisibebwe vibaya. Kutoa sana haitakupatanisha na Mungu. Kuomba sana haitakupatanisha na Mungu, haitakuondolea dhambi. Deni yako ya dhambi iliondolewa na Yesu. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, nilipewa uzima. Haleluya! Injili inaendelea. Like, comment and share. Rebecca Wambugu Favoured YouTube, TikTok Beraka. Halo, ninawapenda. Wacheni tupendane, wacheni tumege mkate. Mimi sio ati ndio ninaelewa, nataka tukue pamoja, tuelewe pamoja na tuweze kupatanishwa na Kristo aliye ondoa dhambi zetu, akatuvika Wokovu na neema, akatufanya watakatifu. Tutakuja kuendelea tuone alitufanya watakatifu namna gani. Because the Bible says in Romans chapter 10 verse 10, we are sanctified by the will of God. He has perfected us forever. That is Hebrews 10 verse 14. He has perfected you forever. Sio wewe. Sin is stronger than you. You cannot defeat sin. No hata unajaribu kutenda wema, unarudia tu, unazunguka tu hapo. But the moment you know the biblical truth, how Jesus has loved you, how God has loved you, he has given you. Hallelujah. Tuendelee kesho Mungu akitujalia, ama baadaye kidogo.